Ni katika hafla ya maadhimisho ya siku ya preeclampsia kaunti ya Siaya.
Ametoka nje kidogo. She has been with us here. But otherwise I'll give the MC.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Access to Medicine Platform Dorothy Atieno amebaini kuwa takriban wanawake 500,000 hufa kutokana na hali hiyo duniani kote, na wengi wao ni akina mama vijana wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi miaka 35.
So preeclampsia is a very bad condition because it is one of the leading causes of maternal and newborn mortality in the world. It is estimated that 500,000 women around the world die because of preeclampsia while they are pregnant or while they are giving birth. In Kenya, the percentage of preeclampsia is about 4% of every pregnant woman, especially when you look at the target ages which it affects, which is young girls. And we know that the cases of teenagers and adolescents getting pregnant is very high, particularly in this county of Siaya. And it also affects women of 35 years of age.
Dalili za ugonjwa wa preeclampsia ni kufura miguu, uvimbe wa tumbo, kifafa pamoja na shinikizo la damu. Kulingana na mwathiriwa Bani Sobwako, anasimulia masaibu ambayo aliyapitia kutokana na kuugua ugonjwa huu.
After some time ndio nikapimwa, nikaambiwa niko na preeclampsia because nilikuwa nafura uso, hata sikuwa najua uso inafura kwa nini. The stomach was also swollen, I couldn't tell. But now when they pressed it, ingeingia ndani inakaa ni kama iko na dimples. That's when they told me you have symptoms of preeclampsia, and I was put on medication for like from the fifth month to the eighth month. That is when the doctor said it's not yet your term, but we need to remove this baby kwa sababu ikienda paka 9 months kutakuwa na shida, ita develop into something else, ndo mtoto akitoka either mtoto atakufa or the mother can die or both of you can die. Mpaka wa sahii niko na mtoto mwenye ako 4 years.
Na ili kupunguza vifo vingi duniani, washikadau wa afya wamependekeza kufanyiwa vipimo vya mara kwa mara kwa wanawake wajawazito. Jamii pia imehimizwa kuwatunza wasichana wachanga ili kupunguza mimba za mapema, kwani ugonjwa huu huwaathiri wanawake kati ya umri wa miaka 18 hadi miaka 35.
Ideally, we need mothers to come to the hospital 8 times before they deliver, which means immediately you realize that you're pregnant, before you go to 9 months, if you come to the clinic 8 times, we'll have detected because of the, we'll screen you, and if there's a problem, we are going to treat.
I want to talk to the adolescents that there's time for everything. So their time for getting pregnant is not now. And everyone in the community, please let's protect our girls, let's take care of our girls. And let's be protectors. Men should be protectors of the community, not people creating problems.
Immaculate Karimi, Undugu TV.